Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali ili muweze kupata ufahamu kuhusu nyota na maumbile. Nikusihi wewe ambaye kwa mara ya kwanza leo unakutana na masomo yetu kupitia chaneli hii, bonyeza neno subscribe ili uweze kuwa mdau wetu ambaye utapata masomo yetu pindi tunapoweka masomo mapya. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa umetimiza vigezo vya kupewa taarifa pindi ambapo tunaweka somo letu jipya. Kama ilivyoada, hapa ni mahala sahihi kabisa kwa ajili ya kupata elimu ya nyota na maumbile, na leo tupo hapa kukuletea utabiri wa nyota yako katika siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2024. Ungana nami mpaka mwisho wa somo letu la leo ili uweze kufahamu kuhusu nyota yako. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Ijumaa jiepushe na ugomvi wowote ambao unahisi unaweza kutokea. Ukiona kuna dalili yoyote ya ugomvi, basi hebu wewe jifanye mjinga au jifanye mpole, kwa maana kunguru muoga mara zote huepusha bawa lake dhidi ya maadui na hupata nafasi ya kuishi muda mrefu. Nyota yako inaonekana imeandamwa na upinzani, uadui na chuki kutokana na jinsi ambavyo mabadiliko yanaonekana katika kipindi hiki kwenye maisha yako. Maadui zako na wale wasiopenda maendeleo yako wanakuandama sana, hususan katika wiki hii. Jiepushe sana na maneno maneno ambayo hayana mpango. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, katika kipindi cha hivi karibuni umekuwa kwenye mashaka au wasiwasi wa kuingia kwenye penzi jipya. Hili penzi halina faida na wewe. Unapaswa kuwa makini na ikibidi kurejesha nafsi yako katika mahusiano yako ulionayo sasa. Kama kuna changamoto zozote ndani ya mahusiano yako, basi tegemea ushindi. Utavuka hizo changamoto na furaha itarejea. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, katika siku ya leo ya Ijumaa, jitahidi kufanya dua na kutoa sadaka. Umekuwa ni mtu mwenye mipango mingi ambayo inakuonyesha dalili za kufanikiwa, lakini baadaye inaingia zohari. Unahitaji kushughulikia hii hali ambayo imekuandama ili uweze kufanikiwa kwenye mambo yako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika siku ya leo upo kwenye wakati mzuri sana katika swala zima la mahusiano na mapenzi. Tumia fursa hiyo vizuri na uweze kurekebisha kila kosa lililokuwepo kwenye mahusiano yako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, jitahidi kumpa mwenza wako zawadi yoyote, hata kama ikiwa ni pipi. Usidharau. Zawadi hiyo itakuwa na maana kubwa sana na manufaa katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha unatakiwa kusimama katika misimamo yako ili uweze kutimiza malengo yako. Kama ulikuwa unafikiria kuomba msaada kwa mtu, basi katika masiku haya matatu yajayo kuanzia leo, hebu achana kabisa na mawazo hayo, kwa sababu hautapata kile ambacho unakitarajia kwa mtu, bali mafanikio yako yako ndani yako wewe mwenyewe. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha, hebu achana na vishawishi. Hizo tamaa ulizonazo kuhusu kuchanganya mapenzi kutakufanya ukose vyote, kama Bwana Fisi aliyetaka ubwabwa wa shughuli mbili na akakosa ubwabwa na akaukosa wote. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa umetawaliwa na huzuni kuona namna gani mambo yako yanakwama. Upo katika kipindi kizuri, mambo yako yataanza kufunguka. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa na siri zaidi kwenye mambo yako. Katika kipindi cha hivi karibuni, kuna watu wanakuchunguza wakiwa na nia mbaya na wewe. Ikiwa tu utaweka mambo yako hadharani, basi unaweza kujikuta umepoteza kila kitu. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, mara zote umekuwa ukiponzwa na imani yako. Inapotokea umeingia kwenye mahusiano mapya, basi huwa unampa imani kubwa sana mwenza wako.
Na hili linamfanya na yeye ajiamini zaidi ili aweze kufanya mambo yake ambayo yanaharibu mahusiano. Lakini vile vile unapaswa kutunza siri zako ambazo zinatokana na mahusiano, kwa maana sio wote unaowaeleza wana nia njema na wewe. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, katika siku ya leo ya Ijumaa watu wengi watakukaribia karibu wakitaka kukaa nawe. Maana hii ya kukaa nawe haina maana kwamba mkae tu sehemu, hapana. Watahitaji kupiga stori na wewe, watahitaji kujua nini unapanga kwenye maisha, watajifanya wanataka ushauri wako ili tu kugundua namna gani kichwa chako kinafanya kazi. Hebu wakatae hawa watu. Ikibidi ukiona kuna dalili ya mtu kukukaribia zaidi katika masuala hayo, hebu tafuta dharura yoyote na umuepuke. Hakuna jambo la maana utakalopata kutoka kwao. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Simba, ile subira uliyokuwa nayo sasa unapaswa kudumu nayo. Endelea kuvumilia. Hayo unayoyavumilia, hiyo hali ya kuvumilia itakufanya ufanikiwe sana kwenye mipango yako ya ndoa. Itumie siku ya leo kukaa karibu zaidi na mwenzako. Kama utatoka kwenda kwenye mishughuliko yako, basi ukirudi fika nyumbani moja kwa moja na mkae mpange namna gani ya kufanya. Na kama haukai naye karibu huyu mwenzako, basi hakikisha siku ya leo mnaonana na mpate walau masaa matatu ya kukaa pamoja na kuzungumza kuhusu mahusiano yenu. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Changamoto nyingi zinatoka kwa maadui zako wasiopenda wewe ufanikiwe. Itumie siku ya leo kufanya dua, na usipokuwa makini katika siku ya leo inawezekana ukaingia kwenye ugomvi na mtu na akakuletea matatizo makubwa. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, umekuwa ukijaribu kuyafanya mengi makubwa na ya muhimu katika mahusiano, lakini huyu mwenza uliye naye yeye haoni kabisa kama wewe unampa thamani. Tumia muda wako kumchunguza kwa umakini zaidi na kuzungumza naye kwa upole, huku ukijishusha zaidi kwake. Lipo jambo la siri utaligundua. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, huu sio wakati tena wa kutafuta sifa. Umekuwa ukisifiwa kana kwamba wewe ni mshumaa, watu wanapata mwanga kutoka kwako, lakini wewe mwenyewe unateketea. Unapaswa kuwa jasiri zaidi, kwa maana sifa haziwezi kukupeleka popote. Ni lazima uwajibike ili uweze kutimiza mahitaji yako, lakini vile vile unatakiwa kupambana zaidi ili kurekebisha mfumo wa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, kuna muda maswali hayaishi kichwani kwako. Umekuwa unajiuliza mara kwa mara, kwa nini mahusiano yako hayadumu? Na mara zote wewe ndio umekuwa mtu wa kuachwa, sio wewe kumwacha mtu. Unatakiwa kujitafakari na kurekebisha baadhi ya tabia zako ili uweze kudumu kwenye mahusiano. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge unatakiwa kugeuza upande wa pili wa shilingi kwenye maisha yako. Unatakiwa kubadili mfumo wa marafiki ambao umekuwa ukishauriana nao au kupanga nao mipango ya kimafanikio. Wengi wao katika kundi hili ni wale waliovaa ngozi ya kondoo wakati wao ni chui. Kaa nao mbali ikiwa unahitaji kupata mafanikio kwenye mambo yako. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika upande wa mahusiano na mapenzi, Ijumaa hii sio mbaya kwako. Tunachokushauri ni kuzidisha upole, na kama kuna jambo unahitaji kulisema kwa mwenzako, basi lifanye kwa mazungumzo laini sana, usitumie ukali. Unatakiwa kujipanga zaidi juu ya namna gani unaweza kumuendea mwenzako na kuzungumza naye. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, bado ahadi zimekuwa ni tatizo kwako. Wale wanaokuahidi mara zote wamekuwa sio watu wenye kutimiza ahadi. Unatakiwa kutanguliza subira mbele na kujituma zaidi. Ikiwa utafanya hivi, utaona faida yake baadaye.
Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, hata kwenye mahusiano na mapenzi unashauriwa kuongeza subira uliyokuwa nayo ili uweze kufika unapopataka, kwa maana hayo machozi yanayodondoka wala hayatadondoka bure. Yapo malipo yako makubwa umeandaliwa na utaona nini faida ya mahusiano yako. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi upo kwenye siku njema sana kwa mujibu wa nyota yako. Ule msoto ulioupitia katika masiku yaliyopita unatoka kwa watu wanaokuzunguka katika harakati zako. Unatakiwa kupunguza ukarimu, upole na roho nzuri, kwa maana sio wote unaowatendea wema basi watakulipa wema. Asilimia kubwa wengi wao wanakulipa mabaya. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, ile huruma yako na uungwana uliokuwa nao katika maisha ya kawaida unatakiwa kuhamishia katika mahusiano yako ya kimapenzi. Vile vile unatakiwa kuwa muwazi, kwa maana ukisema yale yanayokusumbua ndani ya nafsi yako, mwenza wako atakusaidia kupata njia nzuri ya kuweza kumaliza hilo tatizo. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, katika siku ya leo ya Ijumaa unaweza kupata hasara ambayo hautaitegemea. Jiandae kwa tukio ambalo linaweza kukushangaza. Pamoja na hayo, bado kila kitu kitakaa shwari na mabadiliko yatakuja katika masiku yanayofuata. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, huu ni wakati wako wa kutafuta ufumbuzi kuhusu mahusiano yako. Misukosuko imekuwa mingi sana kiasi ambacho hata nuru yako inapotea usoni, kwa maana hauna raha kabisa na mahusiano yako. Kama kuna jambo unalifikiria kuhusu mahusiano, hebu lifanye katika siku ya leo, utafanikiwa. Tukitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, Ijumaa ya leo ni miongoni mwa siku nzuri kwako. Ila unachotakiwa kukiweka akilini mwako ni kuwa hakuna mafanikio yanayopatikana kirahisi. Unapaswa kupambana na kuongeza bidii kuliko hiyo uliyokuwa nayo sasa. Kama unahisi yupo mtu anaweza kukusaidia, basi mkimbilie na umwelezee hitaji lako, anaweza kukusaidia. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya samaki, hayo majaribu yote unayoyaona kwenye mahusiano yako yanatoka kwa mwenza wako. Unapaswa kuzidisha umakini na kutafuta suluhu namna gani unaweza kutatua hili tatizo. Kama hauoni haja ya mahusiano haya kuendelea, basi hebu chukua maamuzi ili uweze kupata utulivu. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa makala zetu pendwa kupitia chaneli hii, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Ijumaa, siku ya tarehe 19 katika mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Nitumie muda huu kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu, hebu subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza watakaopewa taarifa pindi tunapoweka somo jipya. Asante, nikutakia usikivu bora na ufuatiliaji makini wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.